Mungu ukimbeba hata kusaidia kamwe.
Ariko nigutwara izagira icyo ikumarira. Tuvugana mu kanya, hari umuhungu babwiye ufata umugore nabi ngo kandi ari umuyumbi. Ari mu ikanisa.
Kuna yule ambaye
Nuko atari muri rino namutengaga. Uzi igituma utazi gukontorora akanwa kakama katakara gusa warasamye rimwe. Ni radiyo.
ni kwa
Aya macano bari mu kugira amacano. Bambwiye ngo hano hariho bamwe bafite amacano.
Wameniambia kuna watu wako na machano hapa.
Pararize yo mu kanwa.
Hiyo ni palarai.
Pararize ya kanwa.
Palara.
Uko nguzi.
Vile nakujua.
Iyi chano ni iki kwe?
Hii chano ni ya nini?
Ibiti yiye ndego.
Ina lengo gani?
Arambwira ngo niyo guhohotera gusa.
Akaniambia ni ya kuongea matope tu. Kumjua Mungu.
Kumenya Imana neza.
Kumjua Mungu vizuri
Kuyuzuza mu buzima bwawe.
Ni kuweza kumjaza katika maisha yako.
Kuyuzuza mu bice ubikugize.
Ni kumjaza katika sehemu.
Imana ibe mu mibiri yacu.
Mungu awe katika mibiri yetu.
Imana ibe mu bugingo bwacu.
Awe katika nafsi zetu.
Imana ibe mu mwuka wacu.
Awe katika roho yetu.
Imana ibe mu muntu w'inyuma.
Mungu awe katika Mungu awe katika mtu wa ndani.
Imana ibe mu muntu w'imbere. Abanyamadini, abantu batazakosoka, abantu batagirwa inama, Usumubwira ngo yewe Ntumeze neza,
Wenye dini, watu ambayo hawarekebishwi, watu ambayo hawashauriki. Unamwambia wewe hauko vizuri, wewe ni mdhaifu.
uri umunebwe, Akakubwira ngo ubukristo ngo nubwo mu mutima.
Anakuambia Ukristo ni wa hapa moyoni.
Uba mu mutima. Yewe wambaye ngo
Unamwambia umevaa vibaya.
Ngo biba mu mutima.
Anasema eti Ukristo ni moyoni.
Nta mana yoba mu mutima ngo ibure kuba mu mubiri.
Hakuna Mungu inaweza ishi katika moyo alafu ikose kuishi katika mwili.
Sema amen.
Haleluya.
Ubukristo buryoshe
Ukristo tamu
nubwuzuye Imana imbere n'inyuma.
ni ule umejazwa Mungu mbele na nyuma.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Agakiza nyako, agakiza, agakiza, agakiza karuhura, agakiza kagira imigisha.
Okovu kamilifu. Okovu kamilifu.
Bibiliya iravuga ngo Baraka za wokovu.
Okovu ambayo ina baraka. Biblia inasema hivyo.
Hari imigisha yo mu mwuka, imigisha yo mu gakiza.
Kuna baraka za wokovu, kuna baraka za wokovu.
Ntabwo iziza ku muntu ufite Imana mu rugingo rumwe.
Haiwezi kuja kwa mtu ambaye ako na Mungu kwa sehemu moja ama kiungo moja.
Sema amen.
Haleluya.
Tibishoboka.
Haiwezekani kamwe.
Tibibaho.
Haiwezekani.
Cyo gituma benshi bazavuga ngo Imana ntibaho bakayireka.
Ndio maana watu wengi wanasema Mungu hayuko.
Bafashe Imana bayiheza isehemu imwe, bayiheza igice kimwe, bakaza bayitwara.
Wamechukua Mungu wakampea sehemu moja, Yani wanambeba.
Ejo narababwiye ngo Imana ntibayitwara, iragutwara.
Jana niliwaambia Mungu haumubebi bali wewe anakubeba.
Bibiliya ntuzuyitwara, igomba kugutwara.
Biblia hauibebi bali lazima ikubebe.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Nuyitwara ntakizakumarira,
Ukiibeba haitakusaidia kitu,
ariko nigutwara izakugira ikikumarira.
Lakini ikikubeba itakuwa faida kwako.
Haleluya.
Haleluya.
Imana nuyitwara ntakizakumarira,
Mungu ukimbeba hatakusaidia kamwe,
ariko nigutwara izagira ikikumarira.
Lakini akikubeba atakusaidia.
Asifiwe Mwokozi.
Ahimidiwe Bwana wa Bwana.
Ahimidiwe Yesu Kristo.
Haleluya.
Dufite abantu babibubu bafite Imana ku rurimi.
Tuko na watu ambayo wako na Mungu kwa ulimi.
Dufite abantu bagenda n'Imana ku rurimi.
Kuna watu wanatembea na Mungu kwa ulimi.
Bagenda n'Imana bakayigendana mu maboko n'abavugabutumwa, ariko bageraho twaza tuvugana mu kanya. Hari umuhungu babwiye ufata umugore nabi ngo kandi ari umuyumbi. Ari mu ikanisa.
Kuna yule ambaye
Nuko atari muri rino namutengaga.
Kuna yule ambaye ni kusema amezoea kumchukua Mungu mkononi, na yeye ni Mkristo anaishi kanisani, lakini anamshika bibi yake vibaya.
Namukoreraga Kandi ari umukristo.
Anaishi kanisani.
Anaishi kanisani. Naze kuishiri iwabo. Anaishi hano gute? Aje hanze.
Ni heri kwenda nje.
Yicishije umugore agahinda.
Yeye amemsababisha mke wake ana huzuni tele.
Yamara ngo ni umukristo.
Alafu anasema yeye ni Mkristo.
Azagenda na Kristo mu kanwa.
Anatembea na Kristo mdomoni.
Kristo tibamugendana.
Kristo huwezi tembea na yeye. La.
Kristo tibamugendana mu kanwa, ntibamugendana mu ntoki.
Huwezi kumbeba mkononi ama mdomoni.
Kristo aragutwara.
Kristo anakubeba.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Nivyo twarimo tuganira.
Ni hivyo tulikuwa tunazungumza.
Nacho chanza, nicho gitaramo cyanzanye.
Na hiyo ndiyo kesha imenileta hapa.
Nasa inazanywe no kugira ngo duhamagare Imana.
Nimeletwa na kusema tumuite Mungu.
Dushake Imana, dushake Kristo yuzure ingingo zacu, yuzure imibiri yacu, yuzure ubugingo bwacu, yuzure umwuka wacu, abe mu mutima, abe no mu mubiri, abe mu bugingo.
Tumtafute Mungu, tumtafute Kristo aweze kujaa viungo vyetu, ajae mwili yetu, ajae nafsi zetu, ajae roho wetu, awe katika moyo, awe katika mwili pia, awe katika nafsi.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen. Ni hivyo, awe katika nafsi.
Abe mu bugingo. Ejo twaganira ijambo rivuga ngo icyo ukora cyose
Jana tulisema chochote utendacho,
ugikore kubw'icyubahiro cy'Imana.
tenda kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Icyo uvuga, dufite abantu benshi bavuga amagambo ukavuga ngo ese uyu ni nde, ni mwene nde?
Kile usemacho. Kuna watu wengi wanazungumza maneno mengi, mtu anajiuliza huyu ni kina nani?
Ukabaza ngo ese se na nyina ni nde?
Unauliza huyu baba yake na mama yake ni wa nani?
Ukaza wibaza ngo ese uyu ni uwahe, ni umunyamurenge?
Unajiuliza huyu ni wa wapi?
Kubera amagambo ye
Kwa sababu ya maneno yake
ntahesheje icyubahiro, ntazamura icyubahiro cy'Imana, ntavuga gukomera kw'Imana, ntavuga imbaraga z'Imana, ntatuma Imana ihimbazwa, ntatuma Imana isingizwa.
hawezi kumtukuza Mungu. Haitukuzi utukufu wa Mungu. Hasemi nguvu za Mungu. Hasemi nguvu za Mungu. Hawezi sababisha Mungu atukuzwe. Hawezi kusababisha Mungu asifiwe.
Kugira Imana mu buzima, kuzuza Imana, kuzura n'Imana,
Kuwa na Mungu maishani, kumjaza Mungu, kuwa katika kumshirikisha Mungu
kumushirikisha mu ni ukubasha kugira icyo ukoze cyose mu cyubahiro cye.
ni kuweza kufanya chochote katika utukufu wake.
Nubumbura akanwa kawe,
Ukifungua kinywa chako
mu rurimi rwawe,
katika lugha yako, katika maneno yako,
mu magambo yawe, humvikane kuganza kw'Imana.
kupatikane kutawala kwa Mungu.
Sema amen.
Haleluya.
Humvikane imbaraga z'Imana, humvikane ishusho y'Imana, humvikane kuvuga kw'Imana.
Kupatikane nguvu za Mungu. Kupatikane uwepo wa Mungu. Kupatikane kuongea kwa Mungu.
Nugira icyo ukoze, icyo ukoze kigaragare mu ishusho y'Imana,
Ukifanya chochote, chochote utendacho, kidhihirike mfano wa Mungu.
kigaragare mu Imana.
Kupatikane Mungu.
Sema amen.
Haleluya.
Kuko icyo Imana ikora
Kwa sababu kile Mungu anafanya ni kile ambacho anaongea.
n'icyo Imana ivuga. Icyo Imana ikora
Kile Mungu atendaye na kile anasema inafanana na yeye.
n'icyo Imana ivuga bisa na yo. Amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Icyo Imana ikora
Kile Mungu anafanya
kiza kigaragaza ko ari Imana.
kinamdhihirisha ya kwamba ni Mungu.
Uru ni urutoki rw'Imana,
Hii ni mkono wa Mungu, kidole ya Mungu.
izi ni imbaraga z'Imana.
Hizi ni nguvu za Mungu.
Habe naho mu buzima hari ikintu Imana izikora
Hata na wewe katika maisha yako kuna kile Mungu anafanya.
ukavuga ngo ni ukuri iki ni Imana,
Unasema kwa ukweli huyu ni Mungu.
kuno ukuboko kw'Imana, izi ni imbaraga z'Imana, ntagushidikanya.
Hii ni mkono wa Mungu. Ni nguvu za Mungu bila mashaka.
Byose si icyubahiro.
Tumtukuze.
Haleluya!
Haleluya.
Kubera icyo gikorwa
Kwa sababu ya kazi hiyo, Mungu akisema,
Imana yavuga ukavuga ngo ni ukuri iyi niyo ivuze,
unasema kwa ukweli huyu ni Mungu amesema.
kuko iyo ivuze irasohoza.
Kwa sababu akiahidi anatimiza.
Imana ntibeshya, Imana icyo ivuze iragikora.
Mungu haseme uongo. Mungu akisema anafanya.
Sema amen.
Haleluya.
Imana ni nyakuri, Imana ni niyo kwizerwa, ni umwizerwa mu rwego.
Mungu ni mwenye ukweli. Mungu ni mwenye haki. Ni mwaminifu kwa ngazi ya juu.
Iyo rero umuntu afite Imana yuzuye mu mirimo ye, yuzuye mu murimo avuga,
Basi mkiwa bila Mungu ambaye imejaa katika kazi zake, ambaye amejaa katika maongezi.
Bibiliya iravuga ngo Yesu abwira abigishwa be, arababwira ngo mu kanwa kanyu hazabamo yego
Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi, akasema ya kwamba katika kinywa chenu kupatikane ndio
na yo na oya.
na hapana.
Ikiri inyuma y'ibyo
Kilicho nyuma ya hayo maneno kinatoka kwa mbaya Ibilisi.
ni igituruka ku mubi Satani. Abantu bazavuga ngo yego yego ibe yego,
Muwe watu wanasema ndio iwe ndio, na hapana iwe hapana.
oya ibe oya. Ikirenze kuri ibyo ikibera ku mubi Satani.
Kinachozidi kwa hayo kinatoka kwa muovu Ibilisi.
Ariko dufite abantu badafite oya na yego,
Lakini tuna watu ambao hawana ndio na hapana.
bafite ibindi.
Wako na mambo mengine.
Ninde ubarimwo?
Ni nani huyo?
Ninde ubuzuye?
Ni nani amejaa ndani mwenu?
Ni umubi Satani.
Ni muovu Ibilisi.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Haleluya.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Ejo twarabivuga.
Jana tumezungumza hapo hivyo.
Iyo twuzuye Imana,
Tukijazwa Mungu, hapo ndipo tunamtukuza.
ni bwo tuyihesha icyubahiro, ni bwo tuyihimba.
Hapo ndipo tunamsifu.
Sema amen.
Haleluya.
Sema amen.
Haleluya.
Gushirikisha Imana, kuzura n'Imana,
Kumshirikisha Mungu ama kushirikiana na Mungu
ni ukwemera kuba,
ni kukubali kuwa
kwitanga, kwiha Imana,
kujitoa, unajitoa kwa Mungu.
kwiha Imana nk'abazuke,
Unajipea Mungu kama mtu ambaye amefufuka.
ukikuraho kwiyobora,
Yaani unajiondolea kujiongoza.
ukayoborwa na yo.
Unaongozwa na yeye.
Sema amen.
Haleluya.
Sema amen.
Haleluya.
Kandi bitari igice kimwe, ibice byose.
Na tena si sehemu moja bali ni sehemu zote.
Niba warubatse umuntu w'imbere,
Ikiwa umejenga mtu wa ndani, haleluya.
sema amen. Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Niba warubatse umuntu w'imbere, umuntu w'imbere ni umwuka,
Ikiwa umejenga mtu wa ndani, mtu wa ndani ni roho.
umuntu w'imbere ni Imana,
Mtu wa ndani ni Mungu.
umuntu w'imbere ni ishusho y'Imana.
Mtu wa ndani ni sura ya Mungu ama mfano wa Mungu.
Sema amen.
Haleluya.
Umuntu w'imbere ku bamwubatse
Mtu wa ndani kwa wale ambao wamemjenga, ambao wameokoka,
bakijijwe baza bamwubakisha Bibiliya.
yani wanamjenga wakitumia Biblia.
Dore matiriyo.
Tazameni material ya kujenga mtu wa ndani.
Ushaka kubaka umuntu w'imbere,
Ukitaka kujenga mtu wa ndani,
abantu bakeneye kubaka umuntu w'imbere
watu ambao wanahitaji kujenga mtu wa ndani,
bakubaka usa n'Imana,
ambayo wanajenga yule anafanana na Mungu,
bakubaka ishusho y'Imana.
ambayo wanajenga mfano wa Mungu, ni wale wamechukua Biblia
Abafashe Bibiliya bakayigira matiriyo.
ikabadilika material.
Ukubakisha umuntu w'imbere
Unajenga mtu wa ndani
ibi mirongo ya Bibiliya, amahame ya Bibiliya,
katika kanuni za Biblia.
kavuga ngo uhereye none umuntu wanje w'imbere azaza yumva Bibiliya,
Unasema kuanzia siku ya leo, mtu wangu wa ndani atasikia Biblia, ataongozwa na Biblia,
azaza ayoborwa na Bibiliya, azaza agaburirwa na Bibiliya, azafashwa na Bibiliya.
atalishwa na Biblia, atasaidiwa na Biblia.
Iyo Bibiliya yabaye muri wowe,
Basi Biblia ikiwa ndani mwako,
wubakika imbere.
wewe unajengwa hapo ndani.
Umuntu w'imbere arakomera,
Mtu wa ndani anaimarika,
umuntu w'imbere abaho.
mtu wa ndani anaishi.
Sema amen.
Haleluya, semeni amen.
Vuga ngo amen. Iyo rero ufite uyu,
Basi ukiwa na mtu huyo ama material kama hii,
iyo ibaye matiriyo ya Bibiliya,
ukitumia material ya Biblia,
ibindi byose irabikontorora.
mengine yote unayaongoza.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Isehemu ya kabiri itaziboneka nababwiye ngo ni ubugingo.
Sehemu ya pili ambayo haionekani nimewaambia nafsi.
Ubugingo buza kumurikirwa n'ijambo ry'Imana.
Nafsi inaangaziwa na neno la Mungu.
Umuntu rero ibyo yize,
Mtu yale ambayo amesoma,
ibyo ubumenyi afite, ubugingo n'ubumenyi n'ubwenge n'amarangamutima,
ile ujuzi ambayo ako nayo na nafsi na hekima na hisia
noneho bikamurikirwa n'ijambo ry'Imana.
ambayo inaangaziwa na neno la Mungu.
Byamurikirwa n'ijambo ry'Imana,
Baada ya kuangaziwa na neno la Mungu,
umuntu w'imbere akaba very very smart,
mtu wa ndani anakuwa smart,
akaba atunganye,
anakuwa mkamilifu, anakuwa mkamilifu.
akaba yuzuye, ugasanga umuntu ameze nk'umusozi Siyoni.
Unapata ameimarika kama mlima Sayuni.
Sema amen.
Haleluya.
Twese icyubahiro.
Bwana mabwana, ahimidiwe Bwana majeshi.
Asifiwe Mwokozi. Ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Haleluya, haleluya.
Ubundi ingingo z'umubiri zifashwe n'ubwonko. Ubwonko
Ubongo
ni bwo bugize zino ngingo zituma zifatana.
hiyo ndiyo inaunda hizi viumbe zingine ambazo zinashikana.
Iyo ubwonko butokowe,
Ubongo ikiwa na chafu,
indwara yitwa stroke
kuna ugonjwa inaitwa stroke,
ni indwara yo mu bwonko,
ni ugonjwa ya hapa ubongo
noneho bigatuma ingingo zirekurana,
ambayo inasababisha viumbe ziweze kuachiliana,
ingingo ntizikore
yani viungo zisifanye kazi
kubera ikibazo cy'ubwonko.
kwa sababu ya shida ya bongo.
Rero ubwonko bwo mu buryo bw'umwuka
Basi ubongo wa aina ya kiroho
ni Bibiliya, ni ijambo ry'Imana.
ni Biblia, neno la Mungu.
Igituma uzunanirwa gukora umurimo w'Imana wabaye pararize,
Kile kinachokusababisha usikose kufanya kazi ya Mungu, umekuwa paralyzed.
ni ukuvuga ngo ubwonko bwawe ntibukora neza.
Ni kusema ya kwamba ubongo wako umekuwa na shida.
Ni ukuvuga ngo Bibiliya ntikora mu buzima bwawe.
Ni kusema Biblia haifanyi kazi katika maisha yako.
Cyo gituma utazi gutanga icya cumi,
Ndio maana hautoi fungu la 10, ndio maana hautoi sadaka,
cyo gituma utazi gutanga ituro, nicyo gituma utazi gufasha undi muntu.
ndio maana haujui kumsaidia mtu mwingine.
Rero ingingo zawe ni paralysé,
Basi viungo vyako ni paralyze,
ntibikora.
haifanyi kazi.
Cyo gituma utazi mu ivugabutumwa,
Ndio maana uende kwa Injili,
uri paralysé.
wewe ni paralyze.
Ikibazo ufite,
Shida ambayo uko nayo,
ijambo ry'Imana ndari,
hauna neno la Mungu.
kuko ijambo ry'Imana riri mu bwonko bw'umwuka.
Kwa kuwa neno la Mungu linaweza kuunda bonko ya roho.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Ingingo z'umwuka zigakomera zigakora.
Viumbe vya kiroho zinaimarika, zinafanya kazi.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Ingingo zigakora.
Viungo zinafanya.
Dufite abaparalysé,
Tuko na watu wamegonjeka, wamekuwa paralyzed.
ingingo zarekuranye,
Viungo zimeachana.
akanwa karatakaye.
Kinywa imeanguka.
Uzi igituma utazi gukontorora akanwa kakama katakara gusa, warasamye rimwe. Ni radiyo aya macano bari mu kugira amacano, bambwiye ngo hano hariho bamwe bafite amacano.
Ni kwa wameniambia kuna watu wako na machano hapa.
Paralysé yo mu kanwa,
Hiyo ni paralyze.
paralysé y'akanwa.
Paralyze ya kinywa.
Akirirwa ahohotera. Nabajije, nazabwira abantu ejo, nabajije uri muri Amerika ufite channel, umudamu umwe ufite channel n'umugabo, ndabwira ati se uko nkuzi iyi channel ni iki kwe, ifite iyihe ntego?
Anashinda akiongea. Jana kuna mwenye niliuliza hapo mama, nikamuuliza vile nakujua hii channel ni ya nini? Ina lengo gani?
Arambwira ngo niyo guhohotera gusa,
Akaniambia ni ya kuongea matope tu. Ni ya mzaa.
guhohotera gusa,
Ni ya kuongea mambo ya mzaa peke yake.
ngo agume yishongereze mbwe n'umugabo we, mwishongereze n'umugabo wawe, nuko nyine
Yani aendelee kuongea mambo ya mzaa pamoja na bwana yake.
nabo kwishongereza gusa mu rugo.
Akasema ni
Ngo iyo avuye mu kazi ngo nta kindi ni ukwishongereza.
akitoka kwa kazi hakuna jambo lingine ni kuongea hiyo mambo ya mzaa.
Iriya ni paralysé.
Hiyo ni paralyze.
Nta jambo ry'Imana
Hiyo ni ukosefu wa neno la Mungu
rikontorora urugingo rwe, ingingo ze.
ambayo ina control viundo vyake.
Abantu bari paralysé,
Watu wako paralyze.
ubwonko bwaratokowe.
Bongo imeweza kuwa na uchafu.
Ikibazo utafite ijambo ry'Imana ku bwonko,
Hana neno la Mungu.
ubwonko bubasha kuduhesha gukorera Imana,
Yani neno ambalo linatusaidia kumtumikia Mungu
ingingo zacu ngo zikomere.
ili viungo vyetu ziweze kuimarika.
Ngicyo kizacyubaka umuntu w'imbere.
Hiyo ndiyo inajenga mtu wa ndani.
Abashaka kwiyubaka mu buryo budasanzwe, mu buryo budasanzwe, iyegereze Bibiliya, iyegereze ijambo ry'Imana.
Wale wanataka kujenga kwa aina ambayo sio kawaida. Uwe karibu na Biblia.
Senga Imana iguhishurire ijambo.
Omba Mungu akufunulie neno.
Soma uhishurirwe ijambo.
Soma neno ufunuliwe.
Tega amatwi ijambo ry'Imana, rizakubaka umuntu w'imbere, rikomeza ingingo zibasha gukorera Imana.
Sikia neno la Mungu. Litajenga mtu wa ndani, liweze kuimarisha viungo ambazo zinaweza kumtumikia mfalme.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Kwiyegereza Imana, gushaka Imana, ukayiheza ingingo zawe.
Kumkaribisha Mungu, kumtafuta Mungu, unampea viungo vyako.
Ejo twaravuganye ngo Imana yinjire mu buzima private.
Jana tulisema Mungu aingie katika maisha yako binafsi.
Umuntu ni munini
Mtu ni mkubwa,
mu rwego yihishamo.
yani kwa kiwango vile anaweza jificha ndani.
Umuntu yo kwihishamo
Mtu anaweza jificha ndani,
akirigitamwo bukarangira,
yani anajificha kabisa.
akagira imyaka n'imyaka yaririgisemo,
Anamaliza miaka na miaka akiwa amejificha ndani.
yaririgise.